Ya Makiba. Mbali ya kueleza nia yake ya kuhakikisha kwamba skimu inayotegemewa na wananchi katika kilimo inaongezewa uwezo kwa kuwa na maji ya kutosha, Bwana Sioi pia ameahidi kushughulikia tatizo la kuvutwa kwa umeme na barabara.
Tukitengeneza yale mabama, yale maji tunaweza kuyakinga, tukayaweka vizuri, hata itakapotokea kipindi cha kiangazi yale maji tunaweza kuyatumia kwa mambo mengine ya kawaida. Lakini pia nafahamu kisima kipo kimoja, ambako kuna vijiji pia vya jirani vinakuja kutumia kile kisima na kinakuwa kwa namna moja au nyingine haitoshelezi.
Kwa upande wake, mwasisi wa CCM katika jimbo hilo ambaye pia ni mkuu wa kwanza wa majeshi ya ulinzi na usalama mstaafu, Jenerali Mirisho Sarakikya, amewataka wananchi wa jimbo hilo kumchagua Bwana Sioi kutokana na uwezo wake wa kielimu na pia busara na utulivu.
Waasisi wamenituma nije niwahamasishe kwamba mbunge wetu mtarajiwa na kuwa mbunge wetu kamili tarehe mosi mtakapomaliza kupiga kura ni Sioi. Sioi ni kijana wetu, kijana mtulivu, mmesikia sifa zake za elimu yake. Ni kijana ambaye atakuwa na muda wa kukaa na vijana wenzake.
Katika hatua nyingine, mgombea huyu amelazimika kukatisha kampeni na kushiriki katika msiba wa mzee maarufu wa kijiji cha Pori, marehemu Latieli Matule. Wakati huo, Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari kuhusiana na taarifa mbalimbali zikiwemo za kutumia fedha nyingi kwenye kampeni, ambapo kiongozi wa kampeni hizo Bwana Mwigulu Nchemba anasema kwamba huo ni uzushi.
Tuligundua lingine, tuliambiwa wanataka kututengenezea ugomvi, na Igunga walifanya hiyo, wakasema hawa wametumia bilioni 3, kwa hiyo wanawafuata watu, wanawaambia hawa wametumia bilioni 3, kwa hiyo wewe kama hujapata maana yake umepuuzwa. Na hapa tumeambiwa wamejiandaa hivyo. Naomba niwatahadharishe wananchi, sisi hatujaandaa hela ya aina yeyote ya kununua watu, hatujaandaa. Sisi bajeti zetu kama serikali ni zile za kutekeleza ilani, na hiyo ndo ahadi kubwa tunayowaahidi wana Arumeru.
Naye mmoja kati ya waratibu wa kampeni hizo Bwana Christopher Olesendeka ametaja mashamba makubwa matatu ambapo yapo katika mchakato wa kufutwa kwa hati zake za umiliki.
Wanatoa mapendekezo kwa serikali kuu na kwa rais ya kufuta hati ya baadhi ya mashamba ili kuhakikisha kwamba mashamba haya yanagawanywa kwa wananchi wa Arumeru. Ninakumbuka shamba la Madira Coffee Estate miongoni mwa mashamba ambayo nadhani mchakato wake umekamilika, lakini yako mashamba mengine ambayo yameombewa kufutwa hati ili au hati zao zinapokoma basi wananchi waweze kugaiwa. Miongoni mwa mashamba hayo ni pamoja na shamba la Mito Miwili na Karamu.
Nikiripoti kutoka Makiba katika ili jimbo la Arumeru Mashariki, mimi Novatus Makunga wa ITV.